Na ripoti kutoka katika kiwanda cha tumbaku cha Alliance One kilichopo mkoani Morogoro, ambapo siku ya leo wakulima wa tumbaku kutoka katika mikoa ya Kigoma, Shinyanga na Tabora wametembelea katika kiwanda hiki ili kujionea namna ya uchakataji wa tumbaku. Kubwa zaidi, uongozi wa kiwanda hiki umesisitiza wakulima kuacha kuchanganya vitu ambavyo haviendani na tumbaku, kwani inashusha thamani ya tumbaku nje ya nchi.
Hiyo tumewaleta hapa, tunawaonyesha mjengeko wote au mjengeko wa thamani, mnyororo wa thamani wote, kuanzia tumbaku tunapoipokea, tumbaku tunapoitunza kwenye magara, tumbaku tunapoipeleka mtamboni, tumbaku tunapoichakata na tumbaku tunapoiuza nje ya nchi. Kwa hiyo tumewaeleza maeneo yote yale na tumeeleza changamoto ambazo tunazipata. Changamoto mojawapo ni kuchanganya madaraja, tunaita mixing kwenye Kiingereza. Na vile vile kuchanganya na vitu ambavyo sio tumbaku, tunaita non tobacco related material, NTRM. Tumeonyesha vyote pale. Tumeona kuna baadhi ya vitu, kwa mfano mawe tumekuta kwenye tumbaku, tumekuta kanda mbili kwenye tumbaku, tumekuta magodoro ya kwenye tumbaku. Hizo ni changamoto ambazo tumezipata mwaka huu, na kwa hiyo tumewaleta hapa wajifunze, watakaporudi kule wakawe washuhuda wazuri kwamba vitu hivi tumeviona kule, kwa mwaka unaokuja basi tulifanyie kazi ili tumbaku yetu iwe na ubora, hata tunapoisafirisha kwenda nje, nchi za nje iwe na ubora mzuri. Kwa mwaka jana kampuni yetu imeweza kuwalipa wakulima ndani ya siku 3, na matakwa ya kisheria yanasema kwamba inabidi tuwalipe wakulima ndani ya siku 14, lakini sisi tumejitahidi tukawalipa wakulima wetu ndani ya siku 3 na tumewalipa dola. Kwa ukibadilisha zile dola kwa shilingi, kwa hiyo wakulima tumewalipa bilioni 152.4 na tumelipa ushuru wa wilaya bilioni 4.6. Tumelipa ushuru wa vyama vya msingi bilioni 4.7 na tumelipa ushuru wa union bilioni 2. Zote hizo tumeshakamilisha kwa upatikanaji wa vitu ambavyo sio tumbaku, yani NTRM au non tobacco related material ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tumbaku ikionekana ina plastiki ndani yake, basi mteja anaweza akaireject, akaikataa. Na ikipatikana hata kama imesafirishwa kwenda Ulaya, ile consignment yote kama itapatikana na hivyo vitu hasa plastics, wanaweza wakaireject. Na wakireject kuna gharama kubwa sana ya kuirudisha Tanzania au kuiteketeza, na inaleta picha mbaya kwa nchi yetu. Kwa hiyo ndio maana tunawaasa wakulima na tunawafundisha wakulima. Tunao mabwana shamba kama 150 hivi ambao wanakwenda kila siku kwa wakulima, wanatembea wakulima na kuwafundisha wakulima waliokuja kupata mafunzo hapa ni wakulima ambao wanatoka Kaliua, wanatoka Urambo, wanatoka Nguruka, wanatoka Uvinza, wanatoka Kasulu, wanatoka Sikonge, wengine wanatoka Kitunda, wanatoka Kahama na Uyui na Tabora yenyewe.
Upande wa mikoa ni mikoa ipi sasa?
Kwa upande wa mikoa tunao mkoa wa Tabora, tunao mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Kigoma.
Nikiri kabisa kwamba uchanganyaji na ule ubabaishaji wa kuchanganya vitu visivyo rasmi kwenye tumbaku ni kosa, na hizi changamoto ni kweli zipo kwa wakulima wetu kule, lakini kupitia haya tuliyoyaona tutahakikisha kwamba sisi kama viongozi, kama wajumbe wa bodi, tutapeleka ujumbe huu na kuhakikisha kwamba tunapanga timu kwenye vile vyama vya msingi vyetu. Tunapanga timu kwa kupeana zamu wajumbe kuhakikisha wanasimamia ufungaji wa tumbaku kuondokana na NTRM tulizoziona. Kwa sababu kwenye NTRM tulizoziona kuna vitu vingine vimeonekana wazi kabisa kwamba huu ni ubabaishaji kwenye biashara. Kwa mfano, tumefika mahala tukaona setimila kubwa. Sasa ile setimila uwezo kusema kwamba hii ni bahati mbaya.
Lakini pia kuna viatu vya watoto, hivyo tumeviona wazi kabisa. Kwa hivyo viatu huwezi ukasema kwamba ile ni bahati mbaya. Kwa hiyo kuna watu wasio waaminifu, wasio waadilifu na wasiojitambua kwamba hili ni zao la kibiashara, wanafanya vitu hivyo katikati ya zao la biashara. Na matokeo yake sasa kati ya mkulima na kampuni inaleta changamoto, lazima mmoja pale anaenda kuumia.